وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, hivi leo tunaendelea kutaja magonjwa ya ulimi ambayo yakitutawala itakuwa moja kwa moja ni uzito sana kuweza kuimarika umoja wetu wa Uislamu na udugu wetu wa Uislamu. Na yakituepuka hayo insha Allahu taala itakuwa ni wepesi sana kuweza kufana na kuimarika mapenzi yetu ya Uislamu na umoja wetu. Leo tunataja afa, yaani magonjwa ya ulimi ya kutukanana. Si halali, imeharimishwa kwa Muislamu kumtukana Muislamu mwenziwe, kwani Mtume asema hivyo sallallahu alaihi wasallam kwamba kumsubu mu'min ni ufasiki, ni kutokana na taa ya Mwenyezi Mungu bila ya sababu. Kumtukana mwenzake ni fusuku, sibabul mu'mini fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kumsubu mu'min ni ufasik na kupigana naye bila ya sababu ya haki yote ni kufru. Imepokewa kwamba Mwarabu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ausini, ni usia ya Rasulullah. Mtume akamwambia alaika bitaqwallah, wasia wangu na kuhusia kwamba ujilazimishe na kumwogopa Mwenyezi Mungu, na itakapokuwa mtu yoyote amekuaibisha kwa kitu ambacho yeye anakijua kwamba kitu hicho unacho wewe, yaani anakujua una aibu kadhaa na kweli unayo, yeye akakuaibisha. Sasa wewe usijilipize, usimuaibishe na wewe kwa aibu ambayo unaijua kuwa nayo yeye, kama mnalipizana, bali wewe unyamaze, na ukinyamaza balaa lake la yeye kukuaibisha wewe, dhambi hizo zitamrudia yeye mwenyewe, na wewe utapata malipo ya subira yako juu ya vile alivyokuaibisha yeye kwa aibu ambayo uliona wewe. Wala usisubu kitu chochote katika maisha yako. Huo ndio wasia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomuhusia Mwarabu yule aliyemuomba kwamba ya Rasulullah, ni usia kwamba juu lako kumwogopa Mungu, na yoyote akikuaibisha kwa kitu anachokijua kwako wewe usimuaibishe. Amesema Iyadhi kwamba siku moja nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, kuna mtu mmoja katika kaumu yangu, yuko bwana mmoja katika jamaa zangu ambaye yeye ananitukana bure, na ukweli alivyo yeye ni mtu mdogo kuliko mimi, ni mdogo ama kwa kiumri au ni mdogo kwa ujuzi, kwa mambo yote yeye yuko chini yangu na ananitukana. Je, ni vibaya juu yangu mimi kujitetea nami nikajilipiza nikamtukana naye kama anavyonitukana yeye? Yaani huyo Iyadh anasema, muuliza Mtume, ya Rasulullah, fulani mtu mmoja katika kaumu yangu ananisubu naye yuko chini yangu mimi, itakuwa ni vibaya kwangu mimi kujitetea na mimi kujilipiza? Basi majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia kwamba almutasabani shaitanan, wenye kutukanana wawili ni mashaitani wote wawili, yataawayani wayataharajani, ni mashaitani yote mawili, wanabweka wote wawili na kuambiana maneno ya ovyo mabaya mabaya. Sasa mwache abweke peke yake, wewe usilipize naye kubuka, maanake ukajilipiza utakuwa na wewe ni shaitani wa pili pamoja na yeye, mnabweka nyote, mnaambiana maneno machafu. Sema almutasabani shaitanani yataawayani wayataharajani, wenye kutukana na wawili wote wawili ni mashaitani, wanabweka wote wawili na kuambiana maneno ya ovyo. Sasa wewe usijilipe, nyamaza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa juu ya subira yako. Sasa yeye ikawa abweka kama mbwa, lakini wasema wale watu ambao kwamba walio wajuzi wataalamu wanasema kwamba sabbani man la lahu hasabun wala nasab allani kalbun falal kalba a'dhu, amentukana ambaye yeye hana heshima yoyote wala hana nasaba yoyote. Allani kalbun, ameniuma mbwa, Fala alkalba a'dhu, kwa hivyo mbona mimi sitamuuma, sio kama nimeumwa na mbwa ala na mimi meno nayo na mimi nitamuuma. Humuumi, unamwacha akakung'ata wewe ukaenda ukatibiwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yule Ayyadhi kwamba wakati alipomwambia kuna mtu katika kaumu yangu ananitukana na yuko chini yangu, ni vibaya mimi nikajilipiza. Akamwambia usijilipize, kwani wenye kutukana na wawili wote wawili ni mashaitani, wanabweka na kuambiana maneno ya ovyo. Kwa hivyo usije ukafanana na yeye, tulia. Na siku moja imepokewa kwamba Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa amekaa yeye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatokea mtu hapo akamtukana Sayyidina Abu Bakar, akamtukana kitambo kirefu, na yeye Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu amenyamaza kimya, yule aendelea kumtukana. Sayyidina Abu Bakar amenyamaza na Mtume yuko hapo sallallahu alaihi wasallam, naye anacheka, yeye anatukanwa. Sahabiyu rafiki yake, mkwe wake ndiye baba ya mama Aisha, mkwe wake atukanwa, yeye anacheka. Sasa baada ya muda mrefu Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alipoona matusi yamezidi mno, wala yule mtu hamuogopi, naye aendelea, akawa lazima sasa ajilipize naye aanze kumtukana. Alipoanza kujilipiza, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondoka, akasimama kwa hasira kwenda zake. Abu Bakar amwambia, ya Rasulullah, e bwana, wewe tangu asubuhi huyu mtu antukana mimi hapa, mimi nimenyamaza, hivi sasa mimi najilipiza, ndio wewe wasimama waondoka kwenda zako mvipi? Amwambia ndiyo, kwa sababu wakati ule alipokuwa huyo anakutukana na wewe umenyamaza, palikuwa na malaika pale, mimi nikimuona wewe humuoni. Malaika yule alikuwa akujibia wewe kadiri anavyokutukana, na yule malaki anamtukana yule ambaye alikuwa kutukana wewe. Lakini wakati ulipokushaanza nawe kujilipiza, akaona yule malaika kwamba kumbe ugomvi mwenyewe ana uwezo, ya nini mimi kumsaidia? Akaondoka kwenda zake yule malaki. Na baada ya kuondoka kaja sheitani baada yake. Kwa hivyo mimi sitakaa katika majilisi ambayo yaliona sheitani. Sasa jambo la matusi kwa Waislamu jambo ambalo lilo manhiyun anhu, lilokatazwa. Wenye kutukanana wawili, Mtume asema wote ni mashaitani ambao wanabweka na kuambiana maneno ya ovyo. Na ni dhahir magonjwa hayo kwamba yakitutawala, si kweli kuwaweza ukafana umoja wetu wa Uislamu au udugu wetu wa Uislamu pamoja na matusi, jambo ambalo moja kwa moja ni jambo lenye kuzalisha chuki na kuepukana kuwa mbalimbali kwa nyoyo siku zote bila na mapenzi kuweza kufutika. Sasa hiyo ni afa nyingine katika afa za ulimi ambazo ametukumbusha Imamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi, kama tulivyosema katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, katika kitabu Afati Lisan kaeleza afa karibu ya 20. Sisi tumegusia moja moja tu ambazo zilizo karibu sana na kuzieleza kwa maelezo mafupi. Jingine linalofuatia baada hayo matusi ni maskhara, kudharauliana, ambako kwamba kutarithisha chuki kwa yule anayedharauliwa moja kwa moja. Hilo nalo ni jambo ambalo lililoharimishwa muda wa kuwa wewe yule mwenzako wamtajia aibu zake na kumfahamisha kwamba hana maana haja, ama kwa ulimi au kwa kumuigiza kwa matendo, kumuigiza labda anavyokwenda enda hivi, aringa hivi, jambo ambalo yeye mwenyewe kumtendea hilo anakasirika, ni jambo ni haramu hilo, kwa sababu hakuna sababu ya kuudhiana kwa Uislamu kwa kukutaniana na kudharauliana na kuigizana kwa mambo kwa hali ambazo kwamba yule anayeigizwa hataridhia. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza katika jumla ya khatari ambazo zitamfika mwenye tabia ya kuwadharau wenzake, kuwafanyia maskhara na kuwadharau na kujiona kwamba ni yeye tu ndiye mwenye maana, ni yeye tu ndiye aliye na hodari, wengine wote ni wapuuzi, ni vikaragosi, havina maana yote. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba innal mustahziina binnas Yuftahu li ahadihim babun min aljanna, wale wenye kuwadharau watu na kuwafanyia maskhara chote watu hao, kesho akhira mmoja wao atafunguliwa mlango wa pepo, aambiwe fayuqalu halumma halumma, njoo peponi, njoo peponi uingie. Fayajiu bikarbihi wa ghammi, atakuja kwamba aitwa aende peponi na huzuni zake na ghamu yake, kwamba sasa nimekishaokoka naitwa nende peponi. Fa idha atahu ughliqa duna, akenda akafika mlangoni unafungwa. Basi vipi jamani, rudi, sio wewe kumbe ulikuwa ukiitwa. Ende zake akiwa mbali, amba njoo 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 bwana, si yeye alikuwa akiwafanyia maskhara watu, naye atalipizwa hivi. Akenda akifika karibu yake unafungwa, hataacha kuwa hali hiyo hiyo, kama ielezavyo hadithi kama fama yazalu kadhalika hatta inna ar-rajula la yuftahu lahu albab fayuqalu lahu halumma halumma fala yatihi, mpaka mara ya mwisho atakuwa amechoka, afunguliwe ule mlango wa peponi ule, aambiwe njoo njoo, achoke tena asende tena, kwamba yeye ilikuwa tabia yake ni maskhara na kuwadharau wenzake. Hilo litamfika siku ya Kiyama, naye la kufanyiwa maskhara, kufunguliwa mlango wa aljanna, aitwe akafika unafungwa, anarudi anaitwa tena akafika unafungwa, mpaka achoke, mwisho iwe tena yeye akiitwa hata kwenda tena hawezi. Sasa hilo pia ni afa ambayo ni wajibu juu yetu kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, tujitahidi, tupigane vita na nyoyo zetu mpaka tuziweze kuepuka magonjwa yote haya ambayo kwamba ni ya ulimi yaliyo na madhara na kuchakua umoja wetu wa Uislamu. Na hiyo ni jihadi kubwa kwa Muislamu